Sana.
Kopo eh? Time ya kopo sasa hii.
Bwana, tunakwenda kwenye eneo zuri ambalo watu wengi hulipenda. Ili eneo bwana mi pia nalipenda.
Eh?
Hili ni kopo jipya.
Ah.
Bwana.
Hili ni kopo jipya.
Unajua wakati tunazungumza kauli zako naomba unyoshe maelezo.
Kauli gani?
Maeneo.
Maeneo gani?
Maeneo, kuna eneo unalipenda lipi?
Si ndo hili la kopo jipya?
Ah, hili. Ah, sema hivyo.
Wewe tu ni namna Wewe tu ni namna ambavyo unadadavua maneno na kuyachukua kuyatoa hapa unayapeleka huko unakokujua wewe.
Maeneo yako mengi. Maeneo yako mengi. Eh. Eh. Ah, ah. Mimi nanyumbulisha.
Itakukosta.
Kwenye Kiswahili unatakiwa unyumbue. Unanyumbua, nanyumbua.
Okay, anaitwa baba mwenye nyumba, ni msumbufu sana lakini nimpe pole kwa sababu kidogo leo ana mafua kidogo.
We.
Kwa kama unamsikia na sound kwa mtindo huo, basi unaweza pia ukampa pole, ukamwambia pole.
Weye. Vinanoga. Vinanoga.
Basi anajikuta na sauti ya mahaba, wewe pumbavu nini?
Unajua leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Tarehe 17.
17.
Tarehe 17.
Kwa hiyo
Tarehe 17, unajua mambo yanakuwaga ni mingi.
ndio sawa. Okay, bwana, tayari hapa mjengoni tuko na wageni, tuko na washikaji ambao wameshafika hapa, si ndivyo eh? Inabidi tupige nao story, tuweze kufahamiana zaidi wao pamoja na sisi, lakini pia kwa niaba ya msikilizaji wa Kibati cha Uruguai na mtazamaji pia ambaye yuko pale kwenye TV yake kupitia Channel 10 Plus.
Channel 10 Plus.
Bwana, inakuaje?
Na kwenye YouTube.
Kama kawa.
Good.
Good.
Mzuka mwingi. Mbona kama kinyonge hivi?
Kama kawaida. Ah.
Kama mmepoa hivi?
Hamna, hamna.
Kuna shida gani?
Au tu wape wape, au sidi wape.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Au sidi wape
Kuna tatizo hapa, kuna tatizo hapa.
Mbona safi?
Au sidi
Kuna
Safi tu.
wape.
tatizo hapa.
Hamna tatizo.
Mbona kama AC. Nafikiri tupunguze AC bana. Tupunguze.
Tizime tipunguze.
Unazingua bwana.
Tizime tipunguze.
Bwana, inakuwaje jamani?
Kama kawaida.
Karibuni sana Kibati cha Uruguai.
Da, tunashukuru.
Naona mko mtu mbili hapo. Brother, unaitwa nani?
Ya. GREEZ SON. GREEZ SON.
Greasy Son.
Ya.
Safi sana, karibu sana.
Na nashukuru.
Okay, Greasy Son unafanya music au sio bwana eh?
Ya.
Singeli ladha, singeli michano, inakuwaje hapo?
Laza, laza, laza.
Ladha.
Singeli laza eh.
Safi sana. Uko na mwana hapo pembeni. Inakuwaje mzee baba?
Fresh brother, nakuaje?
Good.
Good good.
Sogelea kipaza hapo mzee.
Good good bro.
Kama kawa, unaitwa nani?
Fresh. Naitwa Mataige Chui.
Rama Tiger, chui mnyama mkali anang'ata.
Hivi tiger ndo chui?
Anararua.
Tiger ndo chui eh?
Eh.
Ah, nikajua kaeka wanyama wawili tofauti, tiger na chui.
Ah.
Nikasema wewe. He.
Kawarahisishia ambao hawajui Kiingereza.
Very thank you.
We, he.
Mi nimesoma.
Tiger chui.
Ah.
Nimesoma sana. Mpaka kuna wazazi wangu wakanitafutia usafiri unaitwa school bus, yani ile, yani nilisoma mpaka basi.
School bus.
Nimesoma sana.
Ah, ndio maana naonaga ile imeandikwa school bus. Kumbe ilikuwa yako ile shule.
Nimesoma ile shule. Ni kweli kabisa.
Ah, ndio mna nani za rangi njano njano.
Za njano njano zile.
Ah.
Nimejitahidi, sio mbaya, sio haba.
Huko vyedi, huko vyedi.
Darasa la 7 E. Bwana, karibuni sana jamani.
Safi sana.
Da, tunashukuru.
Wote mnafanya mziki.
Ah, huyo kama meneja yangu yani, tuseme meneja.
Bana, mbona manager na AKA ndefu sana, Tiger, chui, nang'ata na lalua.
School chui, Tiger.
Anatisha yani.
Nang'ata na lalua hajasema. Hiyo nimeongezea mimi.
Ye tiger chui. Mnyama.
Kwa kweli. Bana, wewe ni manager.
Yeah.
Karibu sana.
Asante bro.
Msanii wako umemleta, umetuletea kitu gani?
Msanii wangu GREEZ SON nimemleta, anafanya vizuri kwa watu ambao wanamcheki sasa hivi wampokee vizuri.
Okay.
Ya, tumeletea kazi mpya hiyo.
Ndio.
Kama zawadi.
Kazi mpya kama zawadi.
Yeah.
Mpaka sasa hivi umeshafanya kazi ngapi ambazo umeziachia na zimeenda mjini, zimefanya vizuri?
Ah, mwanzo nilikuwa nafanyaga Bongo Flava.
Ndio.
Yeah, Bongo Flava. So hii ndo kazi yangu ya kwanza ya Singeli.
Aha.
Na
Singeli inalipa zaidi kuliko Bongo Flava.
amna, sema sasa hivi Singeli kama ndo mziki ambao unatamba sana.
Oh.
Unapokelewa vizuri.
Bongo Flava itambi.
Ah, inatamba lakini kwa kipindi hichi nazungumzia.
We.
Singeli ni mziki fulani wa mizuka hivi.
Okay.
Kwani hakuna Bongo Flava ambazo zinamizuka?
Zipo lakini Singeli inabamba sana ujue.
Kwenye nini? Hem, tujuze hapo. Inabamba kwenye nini?
Hata kwenye show hivi, hata yani hata ukiwa umeboreka Singeli ujue, hata kama uielewi yani. Lazima uchangamke. Yeah.
Ah, okay. Ndio kilichokufanya utoke kwenye Bongo Flava ukaingia kwenye Singeli.
Pia niwateke mashabiki zangu kwenye, so unajua mashabiki wa Singeli nao inabidi niwateke pia.
Au kule ulikuwa kuelewi.
Ah,
Unaona wanaimba nini ule kila mtu yeah,
sijajua hiyo.
wewe nawe.
Wewe unaitwa nani wewe? Alafu
Kujikutanio.
I'll still for you. Wakame wewe toka huko, toka kabisa.
Bwana, huku ndio nyumbani.
Yeah.
Huku ndio. Karibu sana kwenye Singeli.
Da, nashukuru sana.
Okay. Labda kabla hatujaenda kuisikiliza ngoma yako mpya, hivi ushawahi kufanya kwa maana ya ushawahi kwenda kwa mganga kusafisha nyota ili ngoma yako iweze kukubalika zaidi?
Da, sijawahi kufikiria.
Yaani ujamaa, yani sio kwenda, hujawahi hata kufikiria.
Sijawahi kufikiria.
Mimi nikikufikirisha utaenda eh?
Fresh.
Huoni kama utachelewa sana?
Yeah. Siamini kwamba hilo ndo jambo kubwa kwamba mimi ndo nitatoboa. Kikubwa nachoamini mimi ni juhudi na kupambana.
Juhudi?
Juhudi?
Na kupambana.
Haya, juhudi na kupambana bila ndumba inawezekana, kwa
Yeah.
Ndio.
maneno ya Greez, au sio bwana?
Breezy.
Haina noma. Mimi nadhani tuisikilize hii ngoma ya Greez, alafu baada ya hapo tutakuja kusema nini ambacho tumekisikia. Lakini pia na wewe ambaye unatusikiliza na kututazama kupitia Channel 10 Plus, bwana isikilize hii ngoma, alafu utatuambia umeisikiaje, ya moto au ya baridi. Haina noma.
Ukitaka joto lipo.
Twenzetu baba, twenzetu baba.
Hey yo. Hey yo, Greezy. So Classic Records. Wherever you are, my baby. Na nyimbo naimba soka sikupendi mimi. Wherever you are, my darling. Na nyimbo naimba soka sikupendi mimi. Soka sikupendi. Soka sikupendi mimi. Soka sikupendi. Soka sikupendi mimi. I'm gonna die for you. Oh my baby, everything I do. Ama nikuchole tattoo, ili penzi letu liwe brand new. I'm gonna die for you. Oh my baby, everything I do. Ama nikuchole tattoo, ili penzi letu liwe brand new. Nikuanjile mukane na kukunda chane, mimi nataka niwe nawe. You are only one, my number one, milele. Wherever you are, my baby. Na nyimbo naimba soka sikupendi mimi. Wherever you are, my darling. Na nyimbo naimba soka sikupendi mimi.
Moyo bumbum, nikikuona moyo na nienda mbio. Akiana nikikukosa kwangu mimi kilio. Umeniteka na vile uko fine, uko fine, uko fine. Napenda unavyodeka na vile ukismile, when you smile, ukismile. Ila ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie
Ngoja nikwambie kitu mama we. Ngoja kwambie kitu. Ngoja kwambie kitu mama we. 1 + 1 is equal 2. 1 + 1 is equal 2.
1 + 1 is we nasema mama Mama Amina,
Mama Amina. Mama Amina we.
Mama Amina, mama we.
Mama Amina. Mama Amina we.
Huyu
We mama Amina unaitwa.
Mama Amina.
We.
anafua saa hizi.
Mama Amina we.
Anaangalia video.
Twende wewe.
We!
Chapa Greez, chapa. Wewe, hatari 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 hatari.
Mwenye oji zake mkoani Morogoro,
Soma sana, sio poa, sio poa, sio poa.
So poa. Nakubali, nakubali.
Bwana, ngoma ni kali sana eh? Ngoma iko vizuri sana, ngoma ya kwenda mjini kabisa hiyo hapo. Hebu tukumbushe inaitwaje ngoma Greez?
Wherever you are inaitwa.
Wherever you are.
Yeah.
Ah, kidhungu hicho.
Kizungu. Wherever you are.
Umeimba katika hii ngoma kuna lugha kama tatu hivi nimesikia eh?
Yeah.
Umeimba kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, alafu kuna lugha nyingine ile sijaifahamu.
Yeah. Yeah.
Chane.
Kuna ile ni kuanjile mukane Kikuria kile.
Chane.
Kikuria kile.
Yeah.
Awe ni Mkuria?
Yeah, asili yangu mimi Mkuria.
Ah, kumbe ni Mkuria.
Yeah.
Shikamoo.
Hakuna chane we, hakuna chane we.
Ni kuanjire mukane.
Oh, mkichana kwa chane.
Huyu ni Mkuria.
Ndio.
Mimi Wakuria ndugu zangu sana.
We. Since lini?
Zamani tu nawapendaga Wakuria hawa. Hawanaga mchezo mchezo hawa. Hawanaga utani.
Wako vyedi.
Bwana, inakuwaje? Hivi kutoka Ukuliani.
Kama kawaida.
Ukuliani ni sehemu ambayo Wakuria wanaonekana kuwa magangster, watu fulani wako serious sana na nini. Unaimba mziki fulani laini, wanakuelewa washikaji au haujaupeleka mziki bado nyumbani kule?
Da. Asa nikitaka kuimba kama wanavyotaka wao, nitakuwa na waataki wao tu.
Ndio.
Mimi naimbia watu wote.
Ndio.
Ya, lakini nimefikisha kwa lugha hiyo.
Okay.
Ya.
Lakini pia wanakuwa wanakuelewa eh?
Wanaelewa nini nimefanya.
Unajua sasa hivi kuna utandawazi eh?
Yeah.
Kuna utandawazi hata kama tunasema kwamba mambo yamebadilika. Sasa hivi ukienda kule Musoma Tarime, kule watu wanaruka kama kawaida.
Yeah.
Ilikuwa zamani msanii wa kuimbaimba akienda kule watu hawamuelewi kabisa.
Hawamkubali kabisa.
Kuna sehemu mbili bwana, ilikuwa mimi nikiambiwa niende naogopa. Yaani kwa maana ya kule na Mererani, Arusha.
Arusha. Yeah.
Yaani kule mkienda mnajifanya mnaimbaimba, kule raia hawaelewi hata kidogo. Lakini sasa hivi kuna mwingiliano mzuri wa makabila na vitu kama hivyo. Bwana, ngoma yako inapatikana wapi na wapi, Greez?
Ngoma iko YouTube tu.
Iko YouTube. Jina gani hilo hilo Greez?
Yeah. Greez Son, yeah.
Okay, GREEZ SON. Safi sana.
Meneja, sasa hivi watu wanafanya biashara ya muziki. Of course kijana wako anafanya vizuri, lakini tunataka pesa mzee. Tunazipataje hizi pesa hizi? Kwa kijana hapa.
Pesa ni mipango. Pesa ni mipango bro. Kwa sababu kila kitu ndo tunaanza ni kwenye muziki. Na kama tunaanza inabidi kwanza uwekeze kwanza, baadaye ndo utapata nini? Utapata matunda. Kwa hiyo tumejiwekeza, ndio maana tunapambana mpaka leo Mungu atujalie tumefika hapa Magic. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Najua kila kitu kinapangwa na Mungu.
Okay.
Yeah.
Safi sana.
Vijana huwa wanakuwa wanasumbua sana baada ya kupata majina. Sasa hivi namuona kijana pompole kweli kweli, yani mimi nitafanya kazi na nini, lakini mwisho wa siku wanapopata majina, meneja yani uthaminiki yani.
Nini unajua kitu kikubwa bro. Kama hapa watu tupo interview hapa. Kwa hiyo kesho kutwa tutakumbushana kwamba unakumbuka siku ya kwanza nikupeleka kwenda kwa interview.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru sasa hivi hakuna kitu ambacho tunaibiwa. Hata nikija nikisimama bana, huyu bana msanii wangu sasa hivi anisikilizi.
Au sio?
Anaweza akanikataa, huyu sio msanii wako, lakini interview
Yeah.
Zipo interview zipo ya.
sipo. Kwa hiyo tunashukuru bro.
Safi.
Haina noma.
Metisha, metisha.
Mimi nadhani tuwashukuru sana manager pamoja na msanii wake.
Yeah.
Hapa namzungumzia GREEZ SON.
Guys.
Yeah.
Bana, asanteni sana kwa kuja.
Da, tunashukuru.
Dude ndio hilo hapo. Neno la mwisho kwa ufupi la kuambia mashabiki wa Singeli.
Kikubwa yani wanipokee vizuri.
Ndio.
Kwa kazi hiyo moja waipokee vizuri, pia kuna kazi nyingi kibao tu. Kutokana Singeli si mziki wa asili yetu.
Au sio?
So tutadondosha migoma kibao zaidi ya hiyo hapo.
Au sio?
Ya mikali.
Haina noma, tuko pamoja, asanteni sana kwa kuja.
Da. Sawa, tunashukuru.
Ah, poa, tunashukuru.
Bana, the one AB baba mwenye nyumba.
Ndio.
Mimi nadhani kwa sababu tuna listi ndefu, hebu tukae humu kidogo. Tukae humu kidogo.